Tutakuwa tunatoa vipaumbele, lakini pili, tutaelekeza wapi NGO zikafanye kazi. Tumeona kuna changamoto kubwa sana hata ndani ya mkoa huu wa Singida. Kuna sehemu moja ina NGO nyingi sana, lakini ukienda katika wilaya nyingine hakuna NGO hata moja, wakati changamoto zinazokabili maeneo yote ni zile zile zinazofanana. Sasa kitu kama hichi kwa kweli sisi hatutaruhusu. Tumetoa maelekezo hivi karibuni, tunataka uwazi na uwajibikaji zaidi kupitia taasisi zetu za NGO. Na tulikuwa tumetoa muda maalum, niwaombe sana NGO zote nchi nzima tuzingatie misingi hiyo. NGOs zimekuwa mnatutaka sisi kama serikali kuwa wawazi katika uwajibikaji wetu, na sisi tunataka NGO wawe wawazi katika uwajibikaji wao. Tumewataka watoe taarifa za shughuli ambazo wanazozifanya, wapi vyanzo vyao vya fedha wanazopata. Lakini tunaenda mbali sasa hivi tunatengeneza kanzi data NGO zote nchini, ziko wapi, zinafanya nini, na tunataka sasa tuje na vipaumbele vya kitaifa, ambapo sasa kabla hujaenda kufanya utekelezaji wa majukumu yako ni lazima uwe na kibali cha msajili wa NGO na atakuelekeza wapi ambapo tuna. Tumezindua Bonga Forum vile vile, ambayo ni mtandao wa vijana ambao unalenga kuwajengea uwezo na kuwawezesha kiuchumi. Niwapongeze sana SEMA kwa kuwezesha vijana hawa ili waweze kwenda kujitegemea. Hongereni sana. Na tunalisema hili kwa sababu tumeona changamoto kubwa sana. Vijana ambao tumewakabidhi vifaa kwa niaba ya wenzao ni vijana wadogo sana, na wengine hawakuweza kupata fursa ya kujiendeleza kielimu. Na sisi kama serikali tunaona tuna changamoto kubwa sana hususan katika kundi la vijana, kwa maana ya fursa ya elimu kwa baadhi, lakini vile vile tunaona changamoto ya fursa ya uwezeshaji katika makundi ya vijana. Lakini sambamba na hilo, tunaona bado tuna changamoto kubwa sana ya mimba za utotoni. Wastani wa taifa sasa hivi 27% ya mabinti kati ya miaka 15 mpaka 19 aidha ni wajawazito au wana watoto. Kwa hiyo hii ni tatizo, ni changamoto kubwa sana. Lakini tuna tatizo vile la mimba za utotoni, tuna matatizo la ndoa za utotoni, lakini vile vile takwimu zimeanza kuonyesha kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana yanazidi kuongezeka, hususan kwa mabinti. Kwa hiyo tunapowajengea uwezo wa kielimu na uwezo wa kiuchumi, tunasaidia sana kuwaondoa mabinti hawa katika mimba hizi za utotoni, lakini vile vile na kuwakinga na maambukizi dhidi ya virusi vya ukimwi. Nitoe rai kwa Wanabonga Forum, tumepewa fursa, tuitumie vizuri. Twende tukakuze mtaji tuliopata, tujijengee kiuchumi, lakini na sisi tuwe mabalozi wema kwa vijana wenzetu. Twende tukawafundishe, tusiwe wachoyo wa elimu ambayo tumeipata, lakini sambamba na hilo tuhakikishe kwamba hizi rasilimali ambazo tumepewa basi zitusaidie na sisi kutunyanyua kiuchumi na tuweze kuendelea na ndoto zetu. Wale ambao waliishia katikati katika masuala ya elimu, iwe ni fursa ya wao sasa kuendelea na ndoto yao. Inawezekana katika njia yao haikuwa nyoofu, lakini kwa njia ile ya kupinda bado tuna uwezo wa kwenda kuirekebisha na kuwa raia wema na watu ambao wameelimika katika jamii.
Kutoa shukurani kwa kutenga muda wako kuja kututembelea, kuja kuona shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika hili la SEMA. Nadhani umejionea Mheshimiwa Naibu Waziri, mambo ambayo tunayafanya ni yako katika maisha ya jamii. Tukushukuru kwa nasaha zako na hasa ulipozungumzia juu ya Mahusiano mema kati ya NGO na serikali. Lakini kama tulivyokuwa tumesema tangu mwanzo, SEMA inafanya kazi zake karibu sana na serikali, kwa sababu wananchi ni hao hao tunaowashughulikia. Kwa hiyo nipende kurudia tena kushukuru kwa kupata nafasi kuja kututembelea.